Police Bullets FC wametawazwa mabingwa wa Ligi Kuu ya Wanawake nchini Kenya baada ya kutwaa taji hilo Jumatano kwa ushindi wa 3-0 dhidi ya Bunyore Starlets kwenye Uwanja wa Mamboleo mjini Kisumu, wakimaliza msimu wakiwa na alama 49. Mercy Njeri alifunga bao la kwanza katika dakika ya 19 akiwapa Kenya Police Bullets uongozi wa 1-0 hadi kipindi cha kwanza kilipomalizika. Katika kipindi cha pili, Rebecca Okwaro aliongeza mabao mawili katika dakika ya 75 na 77 na kuwafanya matokeo yawe 3-0. Kenya Police Bullets walimaliza msimu wa mwaka wa 2023-2024 bila kushindwa. Katika kinyang'anyiro cha mfungaji bora, Tumaini Waliaula wa Vihiga Queens alishinda kiatu cha dhahabu kwa mabao 16. Rebecca Okwaro wa Kenya Police Bullets alishika nafasi ya pili kwa mabao 15 na Purity Alukwe alimaliza nafasi ya tatu kwa mabao 14. Vihiga Queens na Ulinzi Starlets walimaliza msimu katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia, kila mmoja akiwa na alama 41. Ulinzi Starlets walikosa nafasi ya pili kutokana na tofauti ya mabao. Timu inayokabiliwa na kushushwa daraja hadi ligi ya kitaifa ya wanawake ya FKF mwaka wa 2023-2024 itaamuliwa kati ya Sosa Assassins na Zetech Sparks. Uamuzi huu umeahirishwa hadi Jumamosi Juni tarehe 29 kutokana na kupanga upya kwa mechi ya Sosa Assassins dhidi ya Kibra Sosa Ladies kwa sababu za usalama katikati ya maandamano yanayoendelea. Kwa sasa Zetech Sparks wako mbele kwa alama 3 dhidi ya Sosa Assassins na wana tofauti ya mabao 10 wakiwa hawana mechi yoyote iliyosalia. Sosa Assassins wanahitaji ushindi wa 7-0 dhidi ya Kibra Sosa Ladies FC iliyopo nafasi ya 4 ili kujihakikishia nafasi yao katika msimu wa FKF WPL mwaka wa 2024 mwaka wa 2025. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.